Kitona twagombana nyeshikeni jembe mkalime, mana twajuana vuvuzela mkazime, hamwezi kutuchanganya kumuacha labda nkazikwe, tumeshazoeana komiloko vicharume, hapo ewe iwanombutoto.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Open Mic ya Didas TV? Nipo Buffalo na kwenye mitaa ya Buffalo kuna game hapa maeneo fulani ya uwanjani hapa. Nimekutanana na my brother LOJHA, msanii ambaye anafanya vizuri kwenye upande wetu wa diaspora. Nakwaje bro?
Hapo nyama ya iko sawa.
Uko fresh? Ah, siku hizi noma sana bro. Naona sasa hivi tunaenda mjini sasa.
Unakiwasha kaka, hakuna kulala, si unajua
Ndo tumeamua kwamba mwaka huu ni mwaka wetu, au labda imetokea tu. Si unajua nyewe mna ni wasanii ambao sasa hivi unakuwa na pumzi, baadaye pumzi inakata, hivyo maisha kama hayo, au ndo umeamua sasa hii hapa ni kazi yangu?
Kaka, mwaka huu bora punda mzigo afike.
Aha.
Yeah.
Au ni ile mwendo wa kushikana bega nyeti zina eh?
Dude, dude. Hebu subiri kwanza niangalie maana dude bado yupo.
Ah, unakuwa bado ipo na uhakika.
Unajua vitu siviamini kaka, naona kama ni ugagai tu mtandaoni. Maybe inaweza ikawa ni kweli.
Ah, tunafuatilia ndugu zetu wa Afrika pale. Hii issue ilianza Kongo, ikahamia Tanzania, hivyo Burundi na issue kama hapo. Wewe kwa imani yako unaamini ushirikina upo?
Yeah, ushirikina upo kaka.
Okay. Sasa hiyo okay.
Yeah, na ndio maana kuna Mungu na shetani. Mm.
Sasa hiyo issue inahusishwa na hayo mambo.
Yeah, itakuwa ni mambo sababu dude linatokaje tu mtu anakushika bega dude na yayuka.
Hiyo ni noma sana.
Sio kama hapo kuna uchawi karaba fulani huko ndani.
Kuna uchawi.
Eh.
Yeah bro, kama nilivyosema mwaka huu ni mwaka mzuri sana kwako. Japokuwa tuko mwezi wa 4, lakini inaonyesha utakuwa mzuri zaidi kwako. Unaachia ngoma back to back na ngoma zinafanya vizuri. Sasa hivi nikipitia TikTok kama sijakutana hata na klipu moja ambao wanafanya challenge yako, basi nitakuwa mnafiki. Nikiperuzi TikTok lazima nikutanane na klipu ambayo ni unaweza ukaniambia mafanikio haya siri ni nini, labda na mwaka huu watu wategemee nini zaidi?
First ni kujituma. Mimi mtu ambaye nakuwa najituma sana. Kila muda nakuwa nawaza muziki. Hata nikiwa sehemu yoyote ile nikaangalia, yani maisha yangu mimi ni muziki. Yaani nikikaa siku kama sijaimba najikuta kama siku, yani kuna kitu hakiko sawa.
Okay.
Yaani mimi naishi ndani ya muziki.
Ndio.
Yeah, wanasemaga ukipenda kitu nacho kitakupenda. Mimi muziki niliupenda sana sana sana. Ya mafanikio so unajua wanasemaga kadri mtu unavyopambana ndio kitu kinakuja, Mungu anakufungulia milango.
Yeah.
Ya ndio kama wewe hapo kazi yako mpaka so wewe wa sasa sio wa zamani. Wewe wa zamani sio wa sasa. Unajua ile ya lazima jinsi unavyofanya juhudi ndio vitu vinakuwa nakuja, matunda yanakuwa nakuja ya.
Yeah, ndio. Yes.
Wambuto tu ni ngoma kali inafanya vizuri sana kila sehemu, ukienda TikTok challenge nyingi sana. YouTube inafanya vizuri sasa, ishakuwa na K 10 na K 10 na inaelekea K12 sasa Wambuto inafanya vizuri sana.
Yeah. Kwa nini Afrozaga na ni rapa? Kwa nini uliamua kufanya naye hiyo kazi kuliko kufanya mwenyewe au kutafuta msanii mwingine ambaye anaimba kama wewe?
So Afrozaga mimi naye kabla nilikuwa hatujakuwa na mawasiliano, sababu nakumbuka siku moja hivi tulikuwa tupo live, tuingiaga live wasanii wengi sana. Yeah, tuingia alikuwa mimi akina Emoda, akina Fighter, akina Very Chris, akina Godimel, wasanii wengi wengi tuingiaga tuko live pale.
Okay.
So siku ya Insta, yani ilikuwa ni TikTok.
Live Insta. Oh, TikTok.
Yeah. Sijui kama ilikuwaje. Sisi tu tukajikuta tuko live pale TikTok. So Afrozaga akanicheki, I mean akanifollow na mimi nikamfollow. So tuka tu kwenye mawasiliano ya kawaida mimi naye. Ya siku moja tena nikaingiaga live hapo nakumbuka nilikuwa nipo studio.
Yeah.
Nilikuwa na rekodi hiyo ngoma hiyo, nilikuwa nimeshapata chorus. Ewe ni wana mtoto. Yeah, Afrozaga akasikia sina pita mle ndani akaniambia dogo nitumie beat tuue. Yeah. Hapo akanipatia namba zake za simu, nikamcheck WhatsApp, nikamtumia beat hapo hapo. Hiyo ngoma nakwambia kaka nilimba ndani ya dakika 30.
Yeah.
Ngoma imeisha na Afrozaga ilikuwa kama 35 hivi.
Yeah.
Akanitumia kazi. Yaani ngoma ilikuwa ni ya utani utani, ilikuwa ni faster kwa faster.
Okay.
Kazi ikaisha. So Wambuto tu ni ngoma ambayo haikutuchukua muda. Ilikuwa ni ngoma ambayo tulienda nayo kiutani utani.
Yeah.
Lakini baadaye kuja kusikia kazi kwambia mwana mbona kama kuna kitu hapa. Ya ndo kama hivyo. So mimi ndo kama hivyo kumpata Afrozaga. So kwamba chini nipange ngoma fulani ataimba fulani, no, hivyo ndio jinsi ilivyokuwa.
Yeah, ilikuwaje? Kwa sababu ninavyoona industry ya diaspora kushirikiana inakuwa kipengele sana. Kwa wewe umeongelea kwamba ilikuwa mambo ya live TikTok na vitu kama hivyo.
Kwenye kukamilisha kazi, licha ya mlichekiana mkamaliza hivyo, ilikuwaje yani, au ulifeel kitu gani? Because unaona ushirikiano wenu na wasanii wengine unakuwa ni mchache sana. Hata pia baada ya kuachia ngoma mlishirikiana vipi kwenye masuala ya kupromote na kupush ngoma mpaka inaendelea kufanya vizuri?
First, Afrozaga ni mtu ambaye anapenda mtu ambaye anaimba vizuri. Hauwezi kufanya kazi na Afrozaga hujui kuimba. Ni msanii ambaye anajua kuimba na mkubali. Ndio kama hivyo promotion, tumefanya promotion kawaida tu, alikubali kazi, kazi ni nzuri, na ndio maana kazi imeenda vizuri. So ukiangalia mapokezi ambayo watu wamechukua, mapokezi makubwa sana. Hakuna kitu chochote ambacho yani ilikuwa ni ngoma ya wana, unajua ile. Kwa mwanangu shwari tufanye kazi, kitu kikali. Na video yenyewe tumefanya, Blaza ni mtu ambaye anapenda sana nyimbo, anapenda mziki mzuri. Yeah, ni mtu ambaye ana appreciate hivyo. Yeah, ndio hivyo.
Ya ilikuwaje? Kwa sababu au umepokeaje baada ya kuona support upande wa TikTok, ngoma imeenda, challenges zimejaa kibao. Ulikuwa unategemea kwanza, alafu baada ya kuona hiyo support kiasi hicho, nini una feel?
Unajua ngoma ilikuwa ni kali.
Yeah.
Sasa jinsi yani nilivyoona mapokezi kwa watu sikutegemea. Nilijua yeah bro, unajua yeah, nilijua kabisa ngoma hii ngoma ni kali, hii ngoma ni kali itaenda.
Zaidi watoto wa kike ni.
Sasa ilienda mpaka wenyewe shindwa, mbona inakuwa iko hivi?
Yeah.
Eh? Yaani ngoma ilienda kwa kubwa sana mpaka mwenyewe nikashindwa kuelewa mpaka sasa hizi. Sababu ukienda TikTok challenge zipo nyingi, ukienda WhatsApp watu wanapost kwenye nani story zao, ukienda Insta watu wanakutag, yani mapokezi makubwa sana ambayo mimi sikutarajia. Yeah.
Yeah, kwa industry yetu tukiona the way ilivyokuwa before na sasa hivi ni kama kasi imepungua, nguvu imepungua, na nyie ndo wasanii ambao labda sasa hivi mnaendelea kufanya vizuri. Hiyo haikatishi tamaa?
Mi kwa upande wangu hainikatishi tamaa, sababu unajua siku zote kuna maisha baada ya muziki. Na siwezi nikalaumu mtu yote ambaye afanye muziki kwa sasa au amestop, sababu kuna maisha baada ya muziki, huwezi ukaelewa. Right? Siwezi nikalaumu mtu yote ambaye afanye kazi kwa sasa muziki. Yani wasanii wengi wapo kimya kabisa, wapo kimya, ukiangalia wapo kimya sasa. So huwezi ukajua nyuma pazia kuko nini bro. Kwa ndio hivyo, mimi nafanya kazi, napambana sababu muziki mimi ndio napenda. Haiwezi kupita siku mbili kabla sijaenda studio. Maybe inabanwa na mambo ya familia.
Kwa hiyo una kazi nyingi sana.
Yeah. Kazi nyingi yani kiufupi mimi na muziki, yani mimi naishi ndani ya muziki.
Okay.
Yeah, kipita siku yani kama sijaimba kama kuna kitu hakijakaa sawa. Yani kama mlevi na pombe.
Yeah, noma sana.
Ndio mimi na muziki. Eh.
Kwa hiyo watu tutegemee kwamba sasa hivi tuna msanii ambaye atainuka, ambaye anafanya mziki kama kazi yake, kama kitu chake cha kwanza, au sio?
Yani kaka mimi ni muziki kabisa. So soon tu hapa acha ngoma nyingine.
Sawa, kwa hiyo nyewe wasanii mnakuwa mnakuja mnapotea, mnakuja hivyo, mna hali hiyo.
Ya ndo kama nilisema unaweza kujua mimi kwa upande wangu sipo hivyo kaka. Kama ukiangalia orodha ni mangoma na mangoma mangoma. So unaona hapa saizi Wambuto tu saizi, sorry. Wambuto tu saizi ishakuwa na inakaribia mwezi, ishakuwa na mwezi mmoja. Yaani mimi nikichelewaga sana ni mwezi mmoja na nusu, miezi miwili nishaachia kazi. Kwa upande wangu hizi nilivyo. Ukimwona LOJHA anakaa miezi mitatu hajaachia kazi, ah, so LOJHA huyu. So ni hapo naachia ngoma nyingine inaitwa X. Utaiona tu soon ikiwezekana kesho.
Oh, X anachambwa huyo.
Ya X, yani idea ni X.
Yeah.
Nilikuwa na date naye tunapendana.
Yeah.
Sasa ikafika kipindi akaniacha. Ya akaniacha, maybe kwa sababu sina hela no.
Au nalilia penzi.
Yeah, yani yeye kuniacha sasa anakuwa anarudia, anataka tena turudiane. Sasa ndio mimi nakuwa namjia, boss uliniacha wewe. Eh? Sasa ndio nakaa nauliza watu.
Yeah.
Mwenzenu mimi na swali nauliza, kumrudia ex ni dhambi, ni dhambi.
Okay.
Mwenzenu mimi na swali nauliza, kumrudia ex ni dhambi, ni dhambi. Hiyo ndo ngoma inatoka soon hapa.
Wow. Noma sana. Unajisikiaje kwa sababu napitiaga comment pale za wadau, mashabiki na vitu kama hivyo. Unajisikiaje kufananishwa na Rayvanny, msanii wa Bongo Flava pale TZ? Kwamba aina ya uimbaji wako hata muonekano, naona vitu kama hivyo kwenye comment.
Unajua uzuka mzee mtu kusema na watu kibao wanaambia hicho kitu.
Yeah.
Inawezekana ni kweli au sio kweli, sababu Rayvanny ni mtu ambaye
Au unadhani kwa nini watu wanakuambia kitu kama hicho?
inawezekana sababu Rayvanny ni mtu ambaye mimi yani mimi kwa nataka niwe kama Rayvanny, si unajua ile? Yani Rayvanny mtu ambaye nilikuwa yani kwa wasanii wote nisikufichi TZ, hakuna mtu ambaye nilikuwa nafuatilia kama Rayvanny. Rayvanny mtu ambaye nilikuwa namfuatilia sana. Yani akitoa ngoma mpya tayari hapo ishakuwa na kwenye simu. Si unajua maisha ya kampuni. Ishakuwa na kwenye simu. Yani Rayvanny
Ulikuwa naimba ukakariri labda ngoma zake kipindi hicho?
ngoma zake zote nilikuwa nazijua zote.
Oh.
Yeah, yani ngoma Rayvanny kitoka ishakaa kichwani. Na maybe ile kuimba imba maybe Itakuwa kuna kitu watu wanahisi, sababu zaidi ya watu 5 10 washaniambia hicho kitu. Wewe dogo naimba kama Rayvanny, wewe dogo naimba kama Rayvanny, wewe dogo. So hicho kitu cha kukubaliana nacho. Ya, lakini kuna utofauti, kuna LOJHA alafu kuna Rayvanny. Nikiimba utajua Rayvanny ni LOJHA, lakini tuko mle mle.
Kupitia hilo labda ushawahi kumvutia au kumfikiria, labda unaweza ukaja ukafanya naye kazi, kwa sababu naona kuna baadhi ya wasanii wa kwetu hapa ili kupiga hatua zaidi au kujisogeza kimziki, wanawavutia wao baadhi ya wasanii wakubwa ambao labda zaidi sana wa Bongo Flava kufanya nao collab na vitu kama hivyo. Ushawahi kufikiria kitu kama hicho?
Rayvanny sijawahi kumtest na sijawahi kumtest kabisa, lakini kuna ngoma yake nilifanya, sorry, nilifanyaga challenge kumtagi kawaida ya, lakini sijawahi kumtest brother, nini nataka kufanya kazi. Sijawahi kabisa.
LOJHA wa kipindi kile ambayo tulikutana tukapiga mastori kwenye studio yetu ya Didas TV na LOJHA wa leo kuna tofauti gani?
Tofauti mkubwa sasa hivi LOJHA akienda sehemu ni mtu mkubwa sana.
Yeah.
Kuna muda bro mimi nakuwa najidharau, lakini nikifika tu sehemu hivi watu wanipokea mpaka mwenyewe nashindwa kuelewa. Mbona inakuwa iko hivi? Kuna muda mimi najidharau, kumbe kuna watu wananiona mimi niko sehemu fulani ambayo mimi nilikuwa sielewi. Ya, kuna utofauti mkubwa sana maendeleo yapo kama kazi unavyoona.
Na ni challenge gani unayoipitia kufanya music kama mwana diaspora afu uko nchi ya Marekani?
Changamoto ni pesa kaka.
Pesa inakuaje? Ni ngumu.
Pesa changamoto, mimi kwa upande wangu changamoto ni pesa.
Yeah.
Sababu unakuja kuangalia wewe mwenyewe ndio msanii, wewe mwenyewe ndio manager, wewe mwenyewe ndio promoter, anatakiwa promoter, yani unajikuta vitu ni vingi na vinahitaji hela.
Yeah.
Unakuta hata tutoe video kwa wakati, unakuta yani changamoto kwangu mimi ni pesa tu kaka. Yeah, ndio changamoto kubwa.
Pesa ndio kipengele.
Yeah, pesa ni kipengele. Japokuwa tunafanya, ya kuna muda nafanya kabisa na ndio maana unakuta tunafanya na ndio maana ndio kama jinsi nikwambia kuna usanii mtu anakaa kimya unakuta wasanii wa yeah sasa. Uwezo kujua nyuma pazia kuko nini. Yeah.
Bro, nisikuchukue time sana, naelewa hali ya hewa ya kibaridi, watu watakuelewa hivyo, na haujavaa hata sweta na mambo kama hayo.
Baridi ni hatari kuda
Ah, baridi ni noma. Yes, kwa sasa hivi unahisi ni msanii gani ambaye anafanya vizuri tofauti na wewe?
Kwa sasa hivi wasanii wapo wengi kaka.
Yeah. Kama yupi ambao unahisi anafanya vizuri ukijitoa wewe?
Kwanza kuwataja wapo wengi ambao wanafanya vizuri wanajulikana kaka na ngazi naona.
Hata moja tu unaweza ukataja.
Wakina Gaspa, wakina Jambo, wakina Ray Chris, wakina Gabi Boy, wapo wengi wasanii wengi wanafanya vizuri. Wakina Mula, wengi sana sana sana. Yeah.
Noma sana.
Sana kaka sana.
Ya before sijakuacha utaniimbia Wambutoto. Wana mashabiki wengi wanatamani kukusikia sana.
Wambutoto. Ah.
Na pia nakuwa nakuona kwenye event nyingi sana wanakuchukua. Inakuwaje? Inakuchukua kwa sababu ya kukusupport au kuna makubaliano fulani? Sasa hivi nyota imeng'aa, watu wanapenda kwenda kuperform kwenye show zake. Pia nilipitia kwa peji ya Nelly, akawa anazungumzia kuhusu wasanii, akawa anaongea kwamba kuna wasanii sasa hivi wanalipwa vizuri, akawataja baadhi ambao yeye anafahamu, na kuna wengine nakuwa ni njaa, wanaenda kwenye show hivyo hivyo, yani wanaenda wana mipangilio, hawaingizi chochote. Kwako ikoje?
Ah,
Na pia we nakuona kwenye event nyingi.
mimi kwenye show waga wananiita, ya kuna baadhi wanalipa kabisa, wananilipia. Ya unakuta wananicheki pale inbox, mwanangu njoo tuue. Sababu mimi kama nilivyokuambia, mimi ni mtu ambaye napenda muziki. Ya hata kama utonilipa hamna shida, mimi nitakuja kwanza nifanye, sababu ni kitu ambacho mimi napenda. Na ukiangalia hapa baba mashow ni ndogo sana kwa hapa Marekani. Show ziko ndogo sana. Kwa kuna watu wananicheki, unakuta mtu ananilipia, kuna watu wananilipia ndege, mwingine anaweza kumwambia brother, niangalizie chumba, mwingine hivyo. Ya lakini ile kidogo kidogo huwezi kukosa. Mimi hata kama utonilipa, mimi nitakuja sababu mimi napenda muziki sana. Ndio kile vichango. Ya baadhi wananilipa, wengine hawanilipi kwa sababu ya love na support.
Ya, kabla hujamalizana na mashabiki zako, nitakupa mic waimbie kidogo kuhusu wimbo wako ambao umefanya na Afrozaga ambao na sasa hivi ndio tishio upande wa TikTok. Alafu utazungumza na mashabiki wako.
Maunyama kwenda mbele LOJHA my señorita, wetaya moyo wangu nani mulika bebe amnoechita wepaya nyumba yangu zidi kwezeka upendo tujenge cheje bebi niruhusu mimi nivae kitenge kasuku kwako ndege karunku mjugwa kakenge ombombola nipe nusu nusu mwana papembe wahuku minyamazembe kiduchu shuga katende Ngitona twagombana nyeshikeni jembe mkalime maana twajuana vuvuzela mkazime hamwezi kutuchanganya kumuacha labda nkazikwe tumeshazoeana komiloko vicharume hapo ewe iwanombutoto ati nini wambutoto ewe iwanombutoto
No, bro, noma sana, noma sana.
Hatari. Hatari.
Una neno gani la kuongea na mashabiki zako?
Nataka niwape kionjo kidogo cha LCC.
Okay, LCC, Okay.
Yeah. Ilikuja kama mkombozi LCC, kama mkombozi. Sasa hivi vilio kila kona majonzi, na LCC kila kona majonzi. Watu wapo kati kwa kati hawajui kama imesepa, na kwa hizi pressure ndugu zetu watakufa. Wakimuuliza kiongozi wenu Francois eti bado anaumwa, kifeta kwaje sasa na nyinyi mtaumwa. Alafu anakaa na wafariji huko bunchati bunchiti wereva kwa mesi mesi, ndugu zangu nchi ya keleza ni matengenezo, kuna kitu tunatengeneza, mzona mawazo soni tumwe motajiongoza, mwanzo wa mvua ni matoni, mwisho wa siku inatokea. Sijaambia acheni na wapa tahadhari, please take care. Ati nini? SCC, SCC, SCC.
Noma.
Acha ni wafariji, yo, bado ipo nyanya LCC.
Bado ipo, Bado ipo.
Hata simalizi uono.
Usimalize uone. Vipi wewe kipindi hicho ulipigwa ama ilikuwaje kwa upande wako? Tumalizie na hapo, ulipigwa nini?
Mimi mwenyewe nilipigwa kaka,
Kama elfu ngapi hivi?
Ah, kwani pesa ndefu.
Ah, hazina namba
Ilikuwa pesa ndefu kabisa. Kwani ndefu kaka.
Kweli kabisa.
Ilikuwa ni 3,000, 3,000.
Ah, 3,000. Lakini ulikuwa ulishafaidika labda kwa muda ambao ulikuwa umejiunga na hiyo nani?
Yeah, 3,000. No, sikufaidika chochote, yani nilipigwa kabisa.
Basi tutegemee nini issue nyingine ikija kama hiyo utajiunga ama ndo basi tena?
Labda iwe bure, waseme mtu kuingia kwenye issue ni bure, hapo nitaingia, lakini unaniambia eti niweke hela hata dola 100 kaka, siingii unioni.
Okay. Yes, ongea na mashabiki zako. Ongea na mashabiki zako kuhusu muziki wako na nini wategemee, so vitu kama hivyo.
So asante guys kwa support yenu, bila nyinyi hakuna LOJHA. Kikubwa ni muendelee kunisupport mdogo wenu, napambana, tunapambana sote, tunaletea muziki mzuri, tunaletea melody nzuri. Sasa wanaita mtu wa melody, mzee wa melody. Yeah, kani mkawa kula vitu vizuri vinakuja. So yeah, kitu cha mwisho naweza nikasema niko na show Cleveland Ohio, wakuja pull up tuue, ni show kubwa sana. Kutakuwa kuna wasanii wengi ambao wanajua wao, kutoka kuna mademu kama wote, mapisikalo wameenda shule, vijana njoeni, madada njoeni, kutoka kuna masharubara ambao unajua wewe.
Yeah.
Jamani njoeni, sherehe itakuwa ni mwezi wa 5 tarehe 23 pale Cleveland Ohio tunakiwasha. Jamani njoeni tuue, njoeni tuue. Kuna kila kitu. Kama unakunywa pombe utakunywa pombe mpaka utazaa njia kurudi nyumbani. Jamani njoeni tuue, tuue, tuue ya. Naweza nikamaliza hicho.